Happy New Year.
Na kwenu pia.
Tunashukuru. Kwanza kocha, mnaelekea kule Zanzibar. Tayari kimeshaondoka, kikosi kimeshaondoka na kimewasili mpaka sasa. Wewe sasa hivi unajiunga nao. Tuambie mipango yenu na maandalizi yenu kwa ajili ya kwenda kutetea ubingwa wenu.
Tuko tayari kwenye hilo na ndio maana tumekwenda Zanzibar.
Labda kikosi chako kilivyoondoka kipo kamili?
Hakuna mapungufu mule, tumekwenda wote. Watu wametimia mule.
Full mkoko.
Eh?
Full mkoko.
Ukisema full mkoko maana yake nini? Maana sielewi.
Yaani wachezaji wote hata mmoja ambaye amekosekana.
Wachezaji waliokwenda wachezaji wa Simba. Madhali wamekwenda na wachezaji wa Simba.
Tumeona maingizo ya wachezaji wa Simba B. Labda mnakwenda kuwaimarisha nao ili katika michuano ya kimataifa nao wawepo.
Bahati nzuri wale Simba B sio Lipuli B. Ni Simba vile vile.
Kocha, kwa mashindano yaliyopita mlifika mpaka katika hatua fainali na kuwa mabingwa. Tuambie mipango ya kwenda kutetea ule ubingwa ambao mlipata kwa michuano iliyopita.
Tunakwenda Unguja kushindana. Yale ni mashindano. Kwa hiyo tuko tayari kushindana.
Timu ambazo zinashiriki sasa hivi tunaona kuna timu kutoka mataifa tofauti. Ushindani unauonaje kabla hata ya kuanza kucheza mchezo wa kwanza?
Nimeshakwambia yale ni mashindano. Kwa hiyo tunakwenda kushindana.
Yeyote na aje.
Tutashindana naye.
Labda la kuambia wana Simba.
Tunakwenda Unguja kushindana.
Tunaelekea siku moja kabla ya mchezo, haiwezi kuathiri vyovyote vile maandalizi.
Nafikiri sidhani sasa hapa si dakika 45 tushafika. Kwa hiyo hakuna shida. Na hali ya hewa ya Zanzibar na Dar es Salaam nafikiri zinafanana. Kwa hiyo tuombee tu. Heri itapatikana inshallah.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba watarajie nini?
Kwamba Simba wamekwenda kushindana.
Sawa, zungumza na Watanzania.
Eh?
Zungumza na Watanzania, mashabiki wa Simba.
Ni kwamba timu yao imekwenda kushindana, basi watuombee na tuko pamoja nao. Siku zote Mungu ni mwema.
Boli itembee.
Boli itembee.
Kila la heri.
Asante na nyinyi mbarikiwe sana.